Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa.
Jamila, wacha wacha. Haya, sawa, twende kazi.
Naam, Waziri wa Jinsia, Utamaduni, Sanaa na Turathi Aisha Jumwa amekariri azma ya serikali ya kuanzisha Baraza la Kitaifa la Lugha ya Kiswahili ili kutetea na kuimarisha lugha hiyo.
Akizungumza jijini Mombasa wakati wa sherehe za maadhimisho ya Siku ya Lugha ya Kiswahili Duniani, Jumwa alisema kuwa baraza la mawaziri limeidhinisha kubuniwa kwa baraza hilo.
Na maudhui ya sherehe za mwaka huu ni Kiswahili, elimu na utamaduni wa amani.
Mwanahabari wetu Timothy Kipnusu anatuarifu zaidi.
Kenya iliungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya lugha ya Kiswahili, huku miito ikitolewa kwa mataifa kukubali lugha hiyo na kuitumia kama nyenzo ya kuimarisha umoja na ukuaji wa kiuchumi. Waziri wa Jinsia Aisha Jumwa alisema serikali inanuia kuanzisha Baraza la Kitaifa la Lugha ya Kiswahili ili kutetea na kuimarisha lugha hiyo.
Juhudi za kuunda Baraza la Kiswahili la Kenya zilishika moto mwaka wa 2018 na Bunge la Kitaifa lilipitisha hoja mnamo Novemba 2 mwaka wa 2022.
Dr. Caroline Asiimwe ambaye ni katibu mkuu wa Tume ya Lugha ya Kiswahili katika kanda ya Afrika Mashariki alilipongeza shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu elimu, sayansi na utamaduni UNESCO kwa kutangaza tarehe 7 mwezi Julai kuwa siku ya lugha ya Kiswahili.
Ilibainika wazi kwamba katika nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hakuna sera inayoeleweka ya lugha ya Kiswahili.
Tunayo nafasi ya kipekee ya kueneza na kukuza lugha yetu kwa njia za ubunifu.
Wakati wa huo, Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania amewahimiza viongozi duniani kuitumia lugha hiyo kuimarisha umoja na ukuaji wa kiuchumi.
Nitoe rai kwa viongozi wenzangu kote ulimwenguni kukitumia Kiswahili katika kukuza mtangamano, kujenga na kulinda amani na mshikamano, kufundisha watoto na vijana wetu elimu na maadili mema na kukuza biashara miongoni mwa nchi zetu. Kiswahili ni fursa ya kufanikisha malengo ya maendeleo ya nchi zetu, bara letu la Afrika na dunia kwa ujumla.
Kulingana na shirika la UNESCO, Kiswahili ni mojawapo ya lugha 10 zinazozungumzwa zaidi duniani ikiwa na zaidi ya wazungumzaji milioni 230. Shirika la UNESCO lilitenga tarehe 7 mwezi Julai kuwa siku ya lugha ya Kiswahili duniani mwaka 2021 kutambua umuhimu wa lugha ya Kiswahili na mchango wake kwa mawasiliano na utamaduni barani Afrika na duniani.
Tuungane tukinena, nuru yetu Kiswahili, kutumia ni lazima.
Maudhui ya mwaka huu ni Kiswahili, elimu na utamaduni wa amani. Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.